Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ningetaka tuweze kuinuka tuombe, tusome Biblia zetu. Tutaomba. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunarejesha utukufu na sifa kwako. Mungu wetu, tunajua ya kwamba umejaa fadhili na rehema juu ya maisha yetu. Asante Bwana kwa vile unatuongoza. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya huu uzima ambao umetukirimia. Tunatoa shukurani kwa kila njia. Naomba ya kwamba uweze kuwa nasi kwenye ibada. Mungu wetu, uweze kunena nasi. Tunahitaji neno kuliko kila kitu, ili tuweze kugeuzwa na kukomaa na kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja unamfahamu na kufahamu yale yanayohitaji katika maisha yake. Tunahitaji kusikia nini siku ya leo? Kila mmoja anahitaji neno lipi siku ya leo liweze kuhudumia moyo wake. Basi ninakuomba Bwana uweze kufanya hivyo, maana tunapokuja katika ushirika, tunakuja tukiwa na matarajio, tunakuja tukitaka kumuona Mungu na kusikia Mungu akinena nasi. Na Mungu wetu, hebu ikupendeze kutusaidia kadri ya matarajio tuliyo nayo. Ninaomba ya kwamba Bwana usamehe dhambi zetu na hatia na makosa, uziweke kwenye bahari ya sahau. Mungu wetu, unyoshe kila mmoja wetu, umfanye mwenye haki, hata akiwa mbele yako Bwana unasikia dua yake. Asante Baba yetu, mahitaji ni mengi, kuna wale ambao ni wagonjwa, basi ninaomba ya kwamba uweze kuwaponya. Na Mungu wetu, kila hitaji lingine lolote lililo miongoni mwetu ulishughulikie Baba, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen. Tutafungua Wakorintho wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Wakorintho, mlango wa 5 mstari wa 7 na wa 8. Wakorintho wa kwanza mlango nimesema ni wa 5 na mstari wa 7 na ule wa 8. Tutasoma mstari wa 7. Inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Na siku ya leo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ningetaka kuongea juu ya weupe wa moyo katika mvuto wa tatu. Weupe wa moyo katika mvuto wa tatu ndio maneno ningetaka kunena. Yaani weupe wa moyo, unyofu wa moyo, sincerity. Sincerity, unyofu wa moyo. Na tunajua hivi kulingana na ujumbe ya kwamba haya ndiyo majira ya ukamilifu. Haya ndiyo majira ya ukamilifu, mahali ambapo waaminio watakuwa kama Yesu Kristo, ama sasa hivi wanafanyika kuwa kama Yesu Kristo, wananyoshwa, wanageuzwa ili waweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Majira ndiyo haya. Neno linasema ya kwamba Mungu anaongea pale kupitia Paulo, anasema ya kwamba atajiletea kanisa ambalo ni safi, ambalo ni kamilifu, ambalo halina kunyazi, halina mawaa. Anasema hivyo katika neno, atajiletea kanisa kama hilo. Kwa hivyo huu ni wakati wa ukamilifu. It is perfection time. Ni wakati wa ukamilifu, na ukiwa wakati wa ukamilifu, tunahitaji sana kuweza kuwa na unyofu na weupe wa moyo ambao ni mkamilifu kila mmoja wetu. Kwa sababu sasa vile ambavyo tunajua ujumbe, najua ujumbe umekuja umetuangazia yale hatukujua tukiwa katika madhehebu, sasa tunayajua kwa sababu ya kuangaziwa. Tunajua ya kwamba mwanadamu ana sehemu tatu. Sehemu ambayo tunaona nje ni mwili, na huwezi kukamilisha mwili. Kile ambacho kinahitajika kufanyika ni mwili uweze kufanywa kutii uzima ulio mle ndani. Na Mungu haishi katika mwili wa mwanadamu. Na baada ya mwili kuna roho, eneo la mawazo na hisi za mwanadamu. Ni katika eneo hilo ambalo linaitwa roho, ni sehemu ya pili baina ya nafsi na mwili. Lakini sehemu ya tatu nabii anasema hiyo ndiyo wewe, na hiyo ndiyo huwa tunasema mara nyingi, huyo ndiye mwana wa Mungu na huyo ndiye binti wa Mungu, ile nafsi, na hapo ndipo unaishi, na hayo ndiyo maisha yako halisi, na hicho ndicho kile ulicho. Na hapo ndipo tunasema ya kwamba lazima tuweze kuwa na unyofu wa moyo. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali, mtu ni vile anavyojifikiria katika moyo, vile ambavyo unajidhani katika moyo ndivyo ulivyo. Na nabii anasema hivi juu ya Mafarisayo, ambayo kazi yao ilikuwa ni kumswali Yesu na kumshuku na kumpinga kila wakati. Anasema neno hilo Farisayo likitafsiria inamaanisha ni mwigaji, is an actor. Anasema kitu kimoja kwa mdomo, anamaanisha kingine katika moyo wake. Na mwaminio hatakiwi kuwa ni mtu aina hiyo ya kwamba katika moyo anamaanisha kitu tofauti na kile ambacho anasema. Anatakiwa kusema kile ambacho kiko katika moyo wake. Lakini kwa sababu Mafarisayo hawakuwa ni watu walio na weupe wa moyo, na hawakuwa ni watu waaminifu na hawakuwa wanyofu, ndio maana wakati mwingine wakikutana na Yesu wanamchukia Yesu kweli kweli, lakini wanajifanya kwamba ni watu wazuri. Na ndio maana Yesu akasema, mnawezaje kujifanya watu wazuri na hali nyinyi ni watu waovu? Maana Mungu anaangalia mioyo ya watu. Mara nyingi watu wanaongea kwa kinywa, wanaongea maneno ya kudanganya ili sasa waonekane ni wazuri kwa watu, wapatie watu mtazamo fulani, impression fulani, lakini Mungu anajua mioyo haimaanishi hivyo. Anajua mioyo haimaanishi hivyo. Anajua wale ni watu ambao vile wanasema sivyo walivyo katika mioyo yao. Kwa hivyo Mungu hata siku ya mwisho, Biblia inasema siri za mioyo ya watu zitawekwa wazi, kwa sababu ni mambo mengi sana watu wanaficha katika mioyo yao vile walivyo. Na katika majira haya Mungu angetaka kuwa na hatamu katika maisha ya kila mmoja wetu, na ndiyo sababu amefunua neno siku ya leo. Kusudi la Mungu kufunua neno si tuwe tunasema ya kwamba tuna neno ambalo limefunuliwa katika hiki kizazi. Mungu anafunua neno ili liweze kujaza mioyo yetu, liweze kuhuishwa na Roho Mtakatifu, na Mungu aweze kupata hatamu, mamlaka yote ndani ya kila mmoja wetu. Tusiongozwe na nia ya mwili hata kidogo, lakini tuweze kuongozwa na nia ya Roho Mtakatifu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Wakati anafunua neno, angalitaka hilo neno lipate makao ndani ya kila mmoja wetu. Ndio maana unaona katika mlango wa 10 wa Yohana, Yohana pale anaambiwa njoo ule kitabu, na kitabu kile ni neno la Mungu. Nabii anasema kitabu hiki ama siri hizi ambazo Mungu amefunua majira haya zinashuka kwa mfano wa neno. Anasema the mysteries come in the form of the word. Zinashuka kwa mfano wa neno, na anafunua neno hili na linashuka ili kusudi liweze kuingia ndani ya biharusi, kila mshirika wa biharusi lihuishwe na Roho Mtakatifu, Kristo apate hatamu, ili Kristo aweze kufanya mapenzi yake akitumia kanisa lake wakati wa mwisho. Ndio sababu unasikia ujumbe ukisema mahali pengine, Mungu sasa hana miguu isipokuwa yako. Yaani ni kusema Mungu akitaka kufanya mambo fulani hapa duniani anatumia watu wake, kanisa lake, anatumia watoto wake. Wewe ndiwe macho yake, mikono yake, miguu yake. Akitaka jambo lifanywe anaweza kutuma huyu, nenda pale. Wewe Philip, enda kwa mtu wa Ethiopia. Anatuma mwingine aenda mahali pengine. Anatuma Paulo, nenda mahali pengine, kwa sababu sisi ni viungo vya mwili wake. Kwa hivyo viungo vya mwili, Mungu ambaye anamiliki viungo hivyo anaweza kuviongoza atakavyo. Na hivyo ndivyo Mungu anataka apate mamlaka ndani ya kila mwaminio. Na niwaambia vile nabii anasema, Nabii anasema kuna kanisa ambalo liko njiani likija, mahali ambapo hali ya kuongozwa na mwili itaondoka, itatoka, na anasema ile nafasi itajazwa na Roho Mtakatifu, hivi kwamba hawa watu wakinena neno litaenda upesi kutimiza yale ambayo wametamka. Anasema hilo kanisa linakuja na liko njiani, lakini tunahitaji weupe wa mioyo ili tuweze kuona mvuto wa tatu miongoni mwetu kwa utimilifu wake.
Tunahitaji weupe wa mioyo. Ndiyo maana katika Marko 11:23 mahali nabii alianza kunena juu ya mvuto wa tatu kwa mara ya kwanza kutumia andiko lile, nabii anasema katika mahali hapo anasema imani kamilifu kama ile tuliona ikifanya mambo hayo, kunena neno, mambo yanakuwepo. Anasema imani hiyo kamilifu msingi wake ni kusamehe. Lazima tuwe na unyofu wa moyo, na ndiyo sababu maandiko yanasema ya kwamba ukiamini kutoka kwa moyo wako, si kutoka kwa mawazo, lakini ukiamini kutoka kwa moyo wako na kisha uambie ule mlima ung'oke, ule mlima unaweza kung'oka na kujitosa kwenye bahari. Kwa hivyo ule moyo unatakiwa kuwa hauna chachu, hakuna uongo pale ndani, hakuna walakini, hakuna dosari. Unatakiwa kuwa ni moyo ambao umejaa Mungu, Mungu amejaa katika ule moyo ili hayo yaweze kufanyika. Na tuna hili jambo nabii alipatana nalo. Kuna ujumbe unaitwa kitendawili, paradox. Mahali amenena mambo mengi, lakini katika sehemu moja ni mahali alimuona yule nyoka aina ya mamba akiwakimbilia ndugu fulani, na nabii anasema akikugusa tu kidogo huyo nyoka anakuwa mara moja. Na anasema wakati alinijia pale kwa namna fulani nikawa na nguvu ya kumsimamisha, hangeweza kunifikia, lakini ndugu wengine angeweza kuwafikia. Na nabii akasikia sauti inamwambia ya Roho Mtakatifu, umepatiwa uwezo wa kufunga. Akamfunga yule mamba, na yule mamba akajifunga mwenyewe na akaanza kuchomeka, moshi ukatoka pale na akachomeka kabisa. Kile ambacho kilisalia ni kama kioo, glass ambao unaweza kuona kupitia. Na akaambiwa unaweza kumrejesha pia. Akasema sasa ninakufungua. Na yule nyoka akaanza kuwa nyoka tena akiwa na mwili wa nyama. Na kisha nabii akamfunga tena. Baada ya mambo hayo, nabii akaambiwa na Mungu, kuna kitu kimoja ambacho unahitaji kuwa nacho kuweza kumfunga yule mamba. Anasema unahitaji kuwa na unyofu wa moyo zaidi. Na si kwamba nabii hakuwa na unyofu wa moyo, lakini akaambiwa unahitaji kuwa na unyofu wa moyo zaidi kuweza kumfunga yule mamba. Na baadaye nabii anasema mimi si yule mtu ambaye huwa naamini, wacha nifungue tu Biblia ili Mungu aninenee shida niliyo nayo. Nasema haamini hivyo sana, ingawa amewahi kufanya hivyo mara kama tatu hivi nimeona katika ujumbe sehemu mbalimbali. Akaenda kuomba akasema, Bwana unaweza kuniambia jambo? Na mahali ambapo Biblia ilifunguka ni yale maandiko tumesoma asubuhi ya leo, ya kwamba tusiwe na chachu na tuweze kuwa na weupe wa mioyo ili tuweze kuona Mungu akifanya kazi. Sasa ikiwa nabii aliambiwa lazima awe mnyofu wa moyo ikiwa anataka kumfunga yule mamba, unaona, lazima nasi tujue ya kwamba hatuwezi kuepuka jambo hilo. Mungu hawezi kubali watu walio na unafiki, watu walio na chachu ndani ya maisha yao wahusike katika kazi yake kwa njia hiyo. Lazima mioyo yetu iweze kutakaswa, kila kitu ambacho ni kiovu kiweze kuondolewa. Ni kama hivi Mara nyingine unapata ndugu anaishi katika dhambi, na tunajua Roho Mtakatifu huwa anafichua mara kwa mara, anafichua dhambi za watu. Nasikia ndugu akiambiwa umekuwa ukiishi maisha ya namna hii na hii na hii, na ameketi miongoni mwa watu na haungami yale mambo. Kuna mahali nabii anauliza katika ujumbe, ingawa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufunua hayo, tuseme dhambi za mtu na aina ya maisha anayoishi, nabii anauliza, kwa nini usubiri mpaka Roho Mtakatifu akufunue na unajua wewe ndio umetenda dhambi? Unajua wewe ndiwe umetenda dhambi. Hakuna haja ya kungoja Roho Mtakatifu aje aiweke wazi ya kwamba umetenda dhambi aina hii ama unaishi maisha aina hii, na unajua wewe ndio unaishi hivyo. Ukiwa unapenda Mungu, hata kama umeingia katika kosa, wewe mwenyewe unaungama jambo hilo bila kungoja ile siku utapambanuliwa, discernment. Anasema hivyo katika ujumbe, kwa sababu kama dhamiri ya mtu iko hai, haijafa, hakuna haja ya kungoja ndio ukuje useme, uje useme, ndio uje utambuliwe moyo wako na Roho Mtakatifu. Hakuna haja ya kungoja jambo kama hilo. Ama labda mtu akae miongoni mwa waaminio na atumaini ya kwamba hilo jambo halitajulikana. Huyo si mtu ambaye anapenda Mungu. Na hata hakuna haja ya kungoja discernment, upambanuzi wa moyo ukujie ukuambie unaishi hivi na hivi.
Na usiporekebisha Roho Mtakatifu atafanya hivi na hivi. Hakuna haja ya jambo kama hilo, ungoje lifike hapo, kwa sababu kama unajua ni wewe unaishi katika dhambi ama maisha yasiyofaa, jambo hilo unaliungama pasina kushurutishwa na pasina kungoja mpaka wakati utapambanuliwa, ndio sasa utubu kwa lazima. Mkristo ni mtu ambaye anachukua hatua. Ni mtu ambaye anachukua hatua, kile ambacho sio sahihi unanyosha bila kusukumwa na mtu na bila kungoja upambanuliwe, unalinyosha kwa sababu unajua ili mradi dhambi iko katika maisha, maisha yako yanakwama ya kiroho. Huwezi kuendelea dhambi ikiwa katika maisha yako. Sasa nabii akaambiwa lazima uweze kuwa mnyofu wa moyo zaidi ili uweze kumfunga huyu mamba. Na nasema ya kwamba tunahitaji weupe wa moyo katika mvuto wa tatu. Mvuto wa tatu tunajua kuna sehemu tatu. Kuna sehemu ya mvuto wa tatu ambayo inaitwa kufunua neno. Kuna sehemu ya mvuto wa tatu ambayo inaitwa kunena neno, na kuna sehemu nyingine ya kushuhudia wale ambao wamepotea. Kwa hiyo kile ambacho mara nyingi watu katika ujumbe wanasema ni mvuto wa tatu ni kunena neno, lakini mvuto wa tatu ni mpana zaidi, kwa sababu kuna hii sehemu ya kufunua neno baada ya mihuri saba kufunuliwa. Na hili jambo la kunena neno, watu wana mawazo tofauti tofauti. Kuna watu wanasema ninangoja hiyo nguvu kuu ya Mungu ili niende kila mahali nikiponya wagonjwa. Haifanyi kazi namna hiyo. Haifanyi kazi namna hiyo. Si ungoje nguvu kuu kutoka kwa Mungu ili uende kila mahali ukitafuta wagonjwa ni akina nani na akina nani walio na pepo uweze kuwatoa. Haifanyi kazi namna hiyo. Kwa sababu lazima ujue kile tunaongea kuhusu hapa ni nia ya Kristo ikiwa imejaa mwaminio na ubinafsi wake umeondoka. Mungu amenyosha moyo, Mungu ameondoa kila kitu ambacho ni kinyume na neno, na amejaza ile nafsi ya mwaminio kwa Roho Mtakatifu. Na hakuna wazo lako linakuongoza, unaongozwa na nia ya Kristo. Kama vile tunasoma katika Warumi ikisema, na wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu na binti wa Mungu. Haifanyi kazi namna hiyo. Kama mwingine alikuja akaambia ndugu Branham, tunasubiri hiyo nguvu kuu ili kisha kuja tunaenda katika hospitali kuu na kisha tunaambia kila mgonjwa aweze kutoka. Nabii akasema hakuna jambo kama hilo linaweza kutendeka. Sasa unaona watu wakiwa hivyo, nia yao sio sahihi, kwa sababu kila kitu ambacho unafanya kama mwaminio unafanya kwa sababu ya kumtukuza Mungu. Si wewe uonekane pale kwenye picha, sio mimi nionekane kwenye picha. Hiyo haina maana hata kidogo. Yale yote ambayo yanafanyika katika maisha yetu ama tunafanya lazima yawe na lengo la kumtukuza Mungu. Ndio sababu unaona mahali nabii anaambiwa toa kalamu yako na uandike unabii huu kuhusu biharusi na neno, anasema itakuwa tena ni Yohana 5:19, John 5:19, ambayo inasema mwana hafanyi chochote ila kwanza aone Baba akifanya, na kile ambacho Baba anafanya mwana anafanya hicho pia. Anasema uhusiano huo baina ya Kristo na Mungu wakati ule sasa utakuwa baina ya Kristo na biharusi. Ni kusema huwezi kujiongoza kufanya yale unataka, lazima uongozwe na Kristo, kwa sababu Mungu ndiye anataka utukufu katika jambo hilo. Hatuendi kufanya jambo ili tuweze kuonekana, kwa sababu kama tunafanya hivyo inamaanisha ya kwamba nia yetu sio sawa, na hiyo ndiyo shida Mafarisayo walikuwa nayo. Mafarisayo walikuwa ni watu wa kuonekana na watu, wanapenda sana kuonekana, walikuwa wanataka kuheshimiwa kule hadharani. Ndio sababu unaona Biblia inasema walikuwa wanafurahia sana wakisalimiwa na watu kule sokoni, wanavaa nguo ndefu za kujionyesha na maombi marefu ya kinafiki, na wakienda kwenye karamu wanataka viti vya high table kule juu, kwa sababu walikuwa ni watu wa kutaka kusifiwa na watu, ni watu wa kutaka kuonekana. Hivyo ndivyo walivyokuwa. Lakini kwa biharusi haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu sio wewe na sio mimi, ni Kristo anataka apate hatamu ndani ya kila mmoja wetu. Na hiyo ndiyo changamoto kubwa sana ya kila mwaminio, ya kwamba niweze kuwa mnyofu wa moyo kutoka moyo ndani, si nionekane na watu, lakini niweze kuwa mnyofu wa moyo kutoka ndani, na yale yaliyo ndani yawe ndiyo haya yanaonekana kwa nje, ili nje nisionyeshe jambo tofauti na kile kilicho ndani, kwa sababu hayo maisha ya aina mbili ni maisha ya kudanganya. Ni kama yule ambaye nabii anaongea juu yake, mwanamke ambaye alikuwa ameingia katika uzinzi na ameolewa na hakuungama kwa mumewe. Lakini wakati anaishi hayo maisha ama wakati alikosa kuungama jambo hilo, alikuwa ni mwalimu wa Sunday school katika kanisa lao, na kuna dhambi amefunika pale. Sasa ni maisha mara mbili. Kuna dhambi amefunika katika maisha yake kwa muda mrefu, lakini ni mwalimu wa Sunday school. Yaani ni unafiki, eh? Ni unafiki wa hali ya juu, kwa sababu hicho tunaona na huku juu ya kwamba huyu ni mwalimu wa Sunday school ni kinyume na kilicho ndani ya kwamba kuna dhambi ambayo amekosa kuungama. Tunatakiwa tukiona mwaminio kile tunaona kwa nje, tunajua ni kile ambacho kiko ndani kikielezwa ama kikidhihirishwa humu nje. Hayo ndiyo maisha ya mwaminio halisi. Kwa hivyo wazo hili mara nyingi waaminio wanakuwa nalo, nguvu kuu ije niweze kufanya vile nataka. Hakuna jambo kama hilo. Na hebu hata nikwambie jambo lingine. Kuna mtu fulani aliuliza ndugu Branham katika COD, kasema vile ambavyo sasa una uwezo wa kunena neno mvuto wa tatu, inamaanisha ya kwamba unaweza kumnenea mwanadamu aweze kukamilishwa kabisa mpaka mwili wake uweze kugeuzwa na mambo kama hayo. Nabii akajibu huyu mtu kwa njia hii akasema, ukitazama vizuri yale matukio yote ambayo Mungu alinitumia kunena neno, kuanzia yule samaki, kunena yule samaki na wale kindi na ule uvimbe wa Sister Branham na ile tufani ama ile storm na kunenea watoto wa Sister Hattie wokovu. Nabii anasema ukiangalia vizuri mambo yale, hakuna mahali niliomba Mungu niweze kufanya hivyo. Ni Mungu alifanya hivyo kwa mamlaka yake. Anatumia neno sovereignty, na hiyo ni kusema Mungu anafanya vile ambavyo anataka. Anasema ukiangalia vizuri, ni Mungu alisababisha nifanye hayo na si kumuomba kufanya hivyo. Kwa sababu mara nyingi nasikia waaminio wakisema, si Mungu anisaidie hapa, hii hali imekuwa ngumu, nitumie spoken word. Huwezi kuamua ya kwamba sasa unataka kutumia neno katika mazingira haya. Ni Mungu anakusukuma kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu ya hamu, desire ama ambition. Lazima iwe ni Mungu akikutumia kufanya hivyo, kwa sababu Mungu anataka kila kitu ambacho kitafanyika kiweze kumtukuza yeye na sio kutukuza mwanadamu yeyote. Na hiyo ndio sababu wakati Petro aliinua yule mtu, unajua watu wengi sana walikimbia mahali pale. Watu kama 5,000 wanaume, Biblia inasema walikimbia mahali pale ili kuweza kuona ni jambo gani hili limetendeka hapa wakati yule kiwete alipoinuliwa. Na wakati walienda pale, Petro akapata nafasi ya kuwashuhudia neno. Na wakati anawashuhudia neno anasema hivi, mbona mnatuangalia hivi kana kwamba ni kwa haki yetu ama utakatifu wetu huyu mtu ameinuka? Kasema si utakatifu wetu, lakini ni imani iliyo katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuona mtumishi halisi wa Mungu hataki kuchukua sifa yoyote kwa sababu ya kazi ya Mungu ambayo imetendeka kupitia maisha yake. Anataka kurejesha sifa mahali ambapo inastahili, na sifa yote lazima irudi kwa Mungu, kwa sababu ni yeye alikuongoza kutekeleza hayo, na bila yeye usingeweza jambo lile. Ndio maana katika Yohana 15 wakati Bwana Yesu anaongea juu ya matawi, anaongea juu ya matawi na mzabibu, anasema lazima tawi likae ndani yangu liweze kuwa na mazao. Anasema tawi lisipokaa ndani yangu haliwezi kuwa na mazao. Hivyo hivyo nanyi hamwezi chochote bila mimi. Na anasema hivi, anasema wakati alinenea yule samaki uzima wake, samaki amekatwa vipande hapa, na Mungu akaleta unabii akasema kuna mnyama atarejeshwa hai, na hakuwa anajua ni jambo gani, lakini baada ya nusu saa Mungu akamwambia nenea huyu samaki, na huyu samaki akarejeshwa hai. Nabii anasema kile kilifanyika katika hali hiyo ni kwamba Yesu Kristo ndiye mzabibu na yeye nabii akiwa tawi, Mungu akalitia lile tawi nguvu. He energized the branch. The vine energized the branch. Mzabibu ukalitia nguvu lile tawi na tawi likanena yale maneno. Na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba bila Mungu sisi hatuwezi chochote. Na hiyo ndiyo sababu baada ya kutumika mahali popote, lazima utukufu wote na sifa imrejee Mungu ambaye ametuongoza kufanya jambo hilo. Hapo ndio tunahitaji kuona tuweze kuwa na unyofu wa moyo. Ningetaka nisome nukuu ya ujumbe hapa juu ya watu fulani ambao waliambia ndugu Branham wamejazwa na Roho Mtakatifu, na sasa kuna mtu amewaambia ukijazwa na Roho Mtakatifu unaanza kutafuta karama za Roho Mtakatifu.
Tunataka tuone mawasiliano baina ya ndugu Branham na hawa watu. Katika ujumbe hapa unaitwa nguvu kamilifu kwa udhaifu mkamilifu, perfect strength by perfect weakness. Anasema hivi Brother Branham, anasema there was a Methodist brother, kulikuwa na kanisa, ndugu wa kanisa la Methodist, three of them that comes to this church from up in Ohio or northern Indiana. Na anasema ni watatu ambao huja kwa hili kanisa, hiyo ni maskani ya Branham, na wametoka kule Ohio ama Indiana kaskazini. They said to me not long ago, hivi majuzi waliniambia, Brother Branham, we just received the Holy Ghost. Shall we now seek gifts for our ministry? Tumepokea Roho Mtakatifu majuzi, sasa tunaweza kutafuta karama ama vipawa vya Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma yetu. Nabii akasema, and become a stuffed shirt. Anasema mnataka karama ili muwe ni watu ambao ni wa kujiinua. Unajua stuffed shirt ni mtu ambaye anajiinua, eh? Ni mtu ambaye amejaa kiburi. Anasema hivyo ndivyo mnataka muweze kuwa na karama za Roho Mtakatifu ili muweze kuwa ni watu ambao wanajiinua. Nabii anasema if you notice in the Bible, it is always those who are trying to get away from it that God uses. Kila wakati katika Biblia watu wasio na hamu ya jambo fulani ndio Mungu anatumia. Sio wale wanakimbilia hilo jambo kwa sababu wanadhani wana uwezo wa kulifanya. Mungu hawezi kuwatumia, anawaweka kando. Wale watu Mungu anatumia katika jambo fulani ni wale ambao wanakimbia jambo hilo, wanalitoroka, kama vile Musa alikuwa ametoroka jangwani na vile John alikuwa anataka kutoroka aende huko Tarshish. Anasema as long as man wants to do something and thinks he's got enough ability he can put the job over, God could never use that man. Mradi mtu anafikiria kwamba ana uwezo wa kufanya jambo hilo na anataka kulifanya, Mungu hawezi kumtumia. Look at Moses running, look at Paul running, and the rest of them trying to get away from them. Wale Mungu alitumia kina Musa na Paulo na wengine ni wale walikuwa wanalitoroka, si wale walikuwa wanalikimbilia waende wakalitende. I said, nikaambia hao kina ndugu, don't seek nothing. Msitafute chochote. Hiyo ni kusema ikiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, wasiende wakitafuta karama, na hata huwezi kujua ni karama gani inakufaa. Usitafute karama, acha Mungu afanye kazi yake. Anasema God has got anything for you. Ikiwa Mungu ana lolote kwa ajili yako, he'll give it to you. Unajua Mungu amepanga kila kitu kimbele, na ni yeye anajua kile kinakufaa. Na hata ile karama ambayo inatakiwa kutumika katika maisha yako, maana wakati karama inatumika katika maisha yako, si ya kukufaidi wewe, ni ya kufaidi mwili wa Yesu Kristo. Karama si ya kunifaidi, ni ya kufaidi mwili wa Yesu Kristo. Na sasa huwezi kwenda ukitafuta karama kwa sababu hata hujui kile ambacho kinakufaa, ajuaye ni Mungu. Na anasema hivi, and just let him take care of that. Acha Mungu ashughulikie hilo. I said, na nikawaambia hawa ndugu, then you get some of these times like we go today, have today that everybody is wanting to do this and do that and become some great person. Unaona, inakuwa ni kama vile tunaona siku hizi ya kwamba kila mtu anataka kufanya hivi na kufanya vile aweze kuwa mtu mkuu. Yaani kwa karama za Mungu aweze kuinuka na aweze kupata sifa, lakini anainuka na kupata sifa, lakini ni karama za Mungu anatumia kwa njia hiyo, na hayo si mapenzi ya Mungu. Anasema look what we got into with it. Angalia yale mambo tumepata siku ya leo, watu wakijiinua na karama za Mungu kwa sababu wanataka asalie katika picha. Na sisi tunajua Mkristo halisi, ikiwa kitu hakitamtukuza Mungu, hangetaka kifanyike. Mkristo halisi ni yule ambaye wakati jambo lolote linafanyika ama uamuzi fulani unachukuliwa, anataka kuangalia katika hili jambo, je, Mungu atatukuzwa mahali popote? Ikiwa Mungu hatatukuzwa katika hili jambo tunataka kufanya ama huu uamuzi tunataka kuchukua, kama Mungu hatatukuzwa, hili jambo halifai hata kidogo. Ikiwa ni mimi itaonekana katika picha kama Mkristo, lakini Mungu hatatukuzwa, hilo jambo halina maana. Kama wakati huo Petro alinua yule kiwete na wale watu 5,000 wamekuja pale. Na unajua waliokolewa wakati Petro aliwashuhudia, Mungu ndiye alitukuzwa pale. Kwa njia hii, Petro akaambia hawa watu, msituangalie sana na Yohana kana kwamba ni sisi tumefanya huyu mtu aweze kuinuka, lakini ni imani iliyo katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba watu 5,000 wakaokolewa. Kwa hivyo Mungu akapata sifa kwa sababu alitumia ule muujiza kama bait, ya kuvuta watu wengine waweze kusikia neno la wokovu. Mungu akajitukuza kwa sababu kupitia jambo hilo watu 5,000 waliweza kuokolewa. Kwa hivyo sio Petro na Yohana walipata sifa pale, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na huo ndio unyofu ambao unahitajika kuweza kuona Mungu akifanya mambo makuu miongoni mwetu. Na hata wakati unafanya chochote, nabii anaongea juu ya motive and objective. Unafanya hivyo kwa kusudi gani na lengo gani? Ni nini ambacho unatazamia wakati unafanya jambo fulani? Ni nini ambacho unatazamia? Kile kitu ambacho tunafanya, kusudi lake, malengo yake lazima iwe ni kutukuza Mungu. Kama Mungu hatatukuzwa katika jambo fulani, halifai. Ikiwa kuna kazi unaenda kutafuta mahali, na tunajua ni sawa kutafuta kazi, lakini usiende kutafuta kazi eti kwa sababu unataka riziki peke yake. Lazima uangalie kwa hiyo kazi Mungu atatukuzwa namna gani. Ikiwa Mungu hatatukuzwa katika hiyo kazi ambayo unaendea, ujue yale si mapenzi ya Mungu. Ikiwa ni kazi ambayo unafanya lakini itakubidi ulegeze neno ama useme uongo ama ukose kushuhudia kwa sababu ya vile umesongwa mahali pale, ujue yale si mapenzi ya Mungu. Kwa sababu katika kila jambo ambalo tunafanya lazima tuangalie kusudi na lengo ni gani. Labda mtu anaweza kuwa mgonjwa, na labda hata umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na kisha unaambia Mungu ningetaka kupona. Unajua nabii anasema lazima hata wakati unaenda kwa Mungu pawe na sababu kwa nini unataka kupona. Ikiwa mtu anataka kupona ili aweze kufanya mambo tu ya kilimwengu na sio kutukuza Mungu, hana haki ya kuponywa. Kwa sababu hata kuponywa lazima kuwe na kusudi na lengo. Chochote ambacho unafanya lazima pawe na kusudi na lengo, na kusudi na lengo hilo kila wakati lazima iwe ni kutukuza Mungu, sio kwa ajili yetu. It must be to glorify God. Hebu tusome mahali pengine kwa haraka katika ujumbe. Ujumbe huu unaitwa nimesikia lakini sasa naona. Na nabii hapa sitaweza kusoma hiyo sehemu yote kwa sababu alipata ono, akaona kisima cha mafuta ndani ya ardhi. Kupitia ono akaona kisima cha mafuta, na kuna wahubiri pale walikuwa karibu naye wa Pentekoste, na wakaweza kusema, ndugu Branham, tuambie ni wapi ili tuweze kutoa yale mafuta na tuweze kuyatumia katika ufalme wa Mungu. Na nabii alikuwa anasema siwezi kutumia kipawa cha Mungu kwa sababu ya mambo ya kibiashara. Unaona? Lakini nabii alikuwa anaona mioyo ya hawa watu. Anaona wanasema ya kwamba wangetaka haya mafuta wayatoe ili wayaweke katika ufalme wa Mungu, lakini anaona mioyo yao wamejaa hila na tamaa, wataenda kudanganyana mmoja na mwingine. Anasema kwa sababu nia haikuwa sahihi. Na hata wakati wanaambia ndugu Branham tuoneshe mafuta yako wapi, anasema nia yao haikuwa sahihi. Kwa sababu Mungu anaangalia mioyo ya watu. Na alikuwa anasaidia ndugu Branham kuona hawa watu si wanyofu wa moyo. Mungu anaangalia moyo wa mtu. Anaona mtu anasema kitu kimoja lakini anamaanisha kingine katika moyo wake. Ndio sababu Biblia inasema mahali katika Mithali, ukialikwa kwenye karamu mahali, usiende kuonesha vile unaweza kula chakula kingi. Nasema kama wewe ni mtu ambaye ana desturi ya kula sana, siku hiyo uweze kujizuia usile chakula kingi, kwa sababu yawezekana yule ambaye amekualika anasema njoo ukale hiki chakula, lakini moyo wake hauko pamoja nawe. Ni kama yule mchungaji ambaye alienda kutembelea baadhi ya washirika wa kanisa lake, lakini walikuwa wanamsema kila wakati. Walikuwa wanasengenya yule mchungaji kila wakati, hii familia, na ni washirika wake. Na wakati imefika pale akawekewa chakula kingi sana, nabii anatuambia habari hizo. Na wakati amewekewa kile chakula, mtoto anakuja chini ya kidevu akamwambia, sasa pasa kula kama nguruwe. Na ndipo akauliza, mimi nakula kama nguruwe kweli? Akasema, dadi na mami kila wakati baba na mama wanasema we huwa unakula kama nguruwe. Kwa hivyo hata wakati ameletewa kile chakula ni waone nguruwe akila chakula. Naona? Ndio sababu neno linasema ukialikwa mahali kama wewe ni mtu ambaye unakula sana, ujizuie, kwa sababu labda yule hayuko pamoja nawe. Mdomo unakuambia njoo chakulani, mdomo unakuambia hivyo, lakini moyo hauko pamoja nawe. Ndio sababu tunahitaji discipline, tuweze kujizuia katika kila jambo, tuweze kuwa na kiasi katika kila jambo. Hebu tusome haraka hapa Uone vile nabii anavyosema juu ya hawa watu. Si utaweza kusoma hadithi yao, itachukua muda. Anasema hivi, baada ya kuongea nao na akaweza kusema ya kwamba hawa watu hawakuwa na unyofu wa moyo. Anasema, see, we don't use the gift of God for commercial. Hatutumii kipawa cha Mungu kwa sababu ya kibiashara. Yaani uweze kueleza watu mafuta yako wapi, watoe yale mafuta wakisema wauze kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hivyo ndivyo wanasema, lakini Mungu alijua hivyo sivyo wanamaanisha. Wangetaka yale mafuta wajitajirishe kwayo kwa sababu hakuna unyofu wa moyo. Unaona? Anasema he could tell me where it was. Mungu angeweza kuniambia mafuta yako wapi kwenye ardhi, but I don't have any need of it. Lakini mimi mwenyewe sina haja na hayo mafuta. I wouldn't even have faith enough to ask him. Na hata kama ni kuomba, siwezi kuwa na imani ya kutosha kuomba jambo kama hilo. Na sijui kama unajua kuna mambo huwezi kuombea. Yaani hata ukikaribia Mungu unahisi hukumu, huna ujasiri wa kumwambia jambo kama hilo. Unaona, ni kama watu wakati tuseme umekosana na mwingine, kwa sababu kuna waaminio huwa wanafanya hivyo. Alafu sasa unaenda unaambia Mungu, ningetaka uchape huyu mtu ili ijulikane mimi ni wako, ijulikane mimi ni mtoto wako, na huwezi kuchezea watoto wa Mungu. Chezea watoto wa Mungu, lazima mtu achapwe mijeledi. Unajua unaenda pale na motive ambayo ni mbaya. Huwezi kuambia Mungu jambo kama hilo ili achape mtu ijulikane ya kwamba wewe si wa kuchezewa kwa vile wewe ni mtoto wa Mungu. Siwezi kuwa na ujasiri wa kuomba ombi kama hilo. Siwezi kuwa na ujasiri kama huo. Ndio sababu unaona mara nyingi watu wanaomba mambo yasiyofaa. Nabii anasema, if I had a need of it, kama ningekuwa na haja na hayo mafuta, I believe I would ask him, he would tell me. Naamini kama ningemuomba angeniambia. But first, lakini jambo la kwanza, you see, your motives and objectives has to be right. Anasema malengo yako, kusudi lako lazima yawe sahihi, pasiwe na unafiki. You have to have reasons for this. Lazima uwe na sababu wakati unamuomba Mungu jambo kama hilo. You don't give, God don't give you those things just because you ask. Mungu hawezi kukupatia kitu eti kwa sababu unaomba. Lazima pawe na sababu halisi ya kupata jambo hilo. Anasema, and you cannot ask in faith unless there is a real objective to that, to be in the will of God. Na huwezi kuomba kwa njia ya imani isipokuwa pale na lengo halisi, na hiyo ni kuwa ndani ya mapenzi ya Mungu. Ikiwa kuna kitu naomba na hicho kitu Mungu hatatukuzwa, hicho Mungu hatakupatia. Kwa sababu Mungu anataka katika kila sehemu ya maisha yako atukuzwe. Ninataka kuoa yule dada. Kwa nini unataka kuoa yule dada? Unaongozwa na tamaa ya mwili ama unataka Mungu atukuzwe katika hiyo ndoa? Ninamuoa kwa sababu ni mrembo ama ninaolewa na yule ndugu kwa sababu anaonekana na pesa? Mungu atatukuzwa wapi katika hiyo equation? Mungu atatukuzwa wapi? Kama Mungu hatatukuzwa, hilo jambo halina maana. Nataka kwenda kwa ile kazi pale kufanya ile kazi. Lengo ni nini? Je, Mungu atatukuzwa katika hilo jambo ama ni mimi nipate riziki tu? Lazima uangalie kusudi la kila kitu ambacho unafanya. Hata ukifungua biashara, sio kutafuta riziki tu. Mungu atatukuzwa namna gani katika hii biashara? Kama Mungu hatatukuzwa katika jambo lolote ambalo tunatenda, hatufai kulifanya. Kwa sababu Mungu anataka sifa na utukufu 100% kutoka kwa maisha ya kila mmoja wetu. Maisha yako na maisha yangu si yetu, ni yake yeye ambaye alitukomboa. Na ni lazima aweze kuwa na hatamu na utangulizi katika maisha ya kila mmoja. Na hapo ndipo tunajua mwaminio ni kondoo, na kondoo hana lingine, kazi yake ni kujisalimisha. Anasema haki yake ni manyoya tu, na hata wakati huwa yale manyoya yananyolewa, yeye huwa anajisalimisha, ingawa hiyo ni haki yake. Kile ambacho tunaita haki zetu lazima kiondolewe ndani ya maisha yetu ili Kristo aweze kupata hatamu. Na anasema hivi, and you cannot ask in faith unless there is a real objective. Huwezi kuuliza kwa imani ama kuomba kwa imani isipokuwa pawe na lengo halisi, to be in the will of God, na hiyo ni kuwa katika mapenzi ya Mungu. If you want to be well, kama umekuwa mgonjwa, what do you want to be well for? Kwa nini unataka kuponywa? Ikiwa ndugu amekuwa mgonjwa sana hajiwezi, lakini anataka kuponywa ili sasa aanze kuandama wasichana, hana haki ya kuponywa.
Kwa sababu lengo sio sahihi. Lazima pawe na lengo sahihi. Unataka kuponywa kwa nini? Kama unataka kuponywa uweze kutumika katika kazi ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake, basi Mungu ana haki ya kuponya. Kama unataka kuponywa ili uweze kulea watoto wako waweze kuwa katika njia ya Bwana, una haki ya kuponywa. Lakini sio lazima Mungu akuponye kama hakuna sababu nzuri. Inaweza kuwa mtu anataka kuponywa, kama ndugu mwingine ambaye alikuwa ni mlemavu, kiwete, na wakati aliombewa na mchungaji mwingine katika ujumbe, ulemavu ukaisha. Sasa akaanza uzinzi. Ile nafasi alikuwa amekosa kwa miaka yote ya kufanya uzinzi kwa sababu ya tamaa, sasa akaanza kutekeleza mambo hayo. Sasa unaona? Kwa hivyo alikuwa anataka aondolewe ulemavu kwa kusudi ambalo sio sawa. Anasema hivi, if you want to be healed, what is the reason you want to be healed? Kwa nini unataka kuponywa? What are you telling God? Unamwambia Mungu namna gani? What do you want to do with your life when you get healed? Unataka kufanya nini na maisha yako baada ya kuponywa? Anasema there's got to be a motive and objective. Lazima pawe na kusudi, lazima pawe na lengo, and they have to be right according to the will of God. Na hilo jambo liweze kulingana na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu, tuwajua hivyo. And that is when the faith is revealed to you. Na wakati kusudi lako ni sawa, sasa imani inakufunuliwa kwako, inafunuliwa kwako. And God by his sovereign grace places that faith in there, then it's over. Na Mungu wakati una nia sahihi, anaweka imani ndani ya moyo wako, kile ambacho sasa ulikuwa unatarajia sasa kinatekelezwa. Unajua wakati Mungu anakupatia imani ni kusema lile jambo amekukabidhi hata kabla ya madhihirisho, lakini kwa kweli Mungu amekukabidhi jambo hilo. Kwa hivyo ikiwa na hivi ndivyo nabii anasema, huu mvuto wa tatu kufanya kazi, lazima pawe na unyofu wa moyo kwa njia kamilifu. Lazima pawe na unyofu wa moyo kwa njia kamilifu. Na hiyo ndio sababu huwezi kujilinganisha na ndugu mwingine, ili ukiona ana dosari nyingi sana uone wewe uko sawa, kwa sababu huna dosari nyingi namna hiyo. Ule si unyofu wa moyo. Huwezi kujilinganisha na mwingine, unajilinganisha na neno. Neno limeweka kiwango hiki na mimi nimefika hapa. Mungu nisaidie kuinuka juu, nifike kile kiwango ambacho kimewekwa na neno, lakini si nianze kuona udhaifu wa ndugu yangu ama dada yangu nijihisi vyema kwa sababu kuna mtu nimeshinda katika hii na hii. Ule si unyofu wa moyo. Tunahitaji kuwa na unyofu wa moyo, na kile ambacho unafikiria katika moyo wako iwe ni hicho unanena na ni hicho unadhihirisha katika maisha yako, kile ambacho ulicho nacho katika moyo. Sasa moyo ukijazwa na Mungu namna hiyo, sasa baadaye ikipendeza Mungu akwambie hamisha huu mlima uende kwenye bahari, hilo linafanyika kwa sababu hakuna tashwishi hata kidogo. Lakini wakati ambapo kunakuwa na shaka, kunakuwa na nia ambayo sio sahihi, kunakuwa na nia ambayo sio sahihi katika moyo wa mtu, kunakuwa na kitu ambacho ameficha, ingawa watu hawakioni kwa macho, lakini amekificha pale katika moyo wake, imani kamilifu haiwezi kuonekana ndani ya watu. Kunakuwa na moyo wa kutokusamehe, imani kamilifu haiwezi kuonekana ndani ya maisha ya mtu. Ndio sababu lazima tuambie Mungu atusaidie na achunguze mioyo yetu. Daudi aliambia Mungu, chunguza moyo wangu, hata dhambi za siri ambazo labda mimi mwenyewe sijui ninazo, ninaomba Baba unichunguze. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kudhani ya kwamba umetubu, lakini kuna mambo bado yamesalia katika maisha. Unaambia Mungu nichunguze, na chochote ambacho ni kinyume na neno uweze kukitoa, ili Mungu hiyo nafasi aweze kuijaza kwa utu wake, uweze kuwa na imani kamilifu. Mahali Mungu akipendezwa anaweza kuambia sema hili na linatendeka hivyo vile umesema. Lakini haliwezi kutendwa watu wakiwa na dhambi na chachu na nia isiyo sahihi na unafiki katika maisha, haiwezekani, haitawezekana. Ningetaka tuombe, tutakuja kuendelea wakati ujao Bwana akipendezwa. Tuombeni. Baba wa mbinguni, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, umejaa sifa na utukufu Bwana. Tunatoa shukurani kwa jina lako Bwana. Tunafurahi sana kwa sababu ya neno hili ambalo umetukirimia na ambalo linakuja limtengeza kila mmoja afanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninaomba ya kwamba uchunguze moyo wa kila mmoja, na kwa sababu sisi tu mali yako, hicho ambacho si neno uweze kukitoa kwa jina la Yesu Kristo, na uweze Bwana kunyosha kila mmoja wetu, utupeleke katika njia za haki, Mapenzi yetu Bwana yaondolewe na mapenzi ya Bwana Yesu Kristo peke yake yaweze kuimarishwa ndani ya kila mmoja wetu. Ninaomba mipango ya shetani dhidi ya maisha yetu na upotofu wa shetani uharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana kukupenda kwa mioyo yetu yote na kutafuta kufanya mapenzi yako usiku na mchana. Ninaomba Bwana mpaka nia zetu uondoe mawazo yasiyofaa na ambayo yanatuvamia mara nyingi, mawazo machafu, mawazo ya kilimwengu. Ninaomba utuondolee kwa jina la Yesu Kristo. Na mioyo yetu na roho zetu na miili yetu Bwana ziweze kuwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, ziweze kuwa chini ya mamlaka ya neno ambalo umefunua zamani hizi. Asante Baba yetu, naomba ya kwamba pia mahitaji mengine tuliyo nayo ya kila aina uweze kutumizia kila mmoja wetu. Na haya yote ukifanya, sifa na utukufu ni zako. Tunaomba tukiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Nataka.